Ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, haya ni maonyesho ya 46 ya Sabasaba. Vida Mswazi niko hapa pamoja na director Alon nyuma kamera, ndio tunakujuza yale yote ambayo yanafanyika hapa. Na sasa hivi niko sehemu ambapo kuna banda la wasanii ambapo panaitwa Meeting Your Star. Hapo unakutana na mastaa wale wote ambao wanafanya harakati za muziki, wanafanya harakati za bongo movie, wako hapa wakibrand biashara zao na wakibrand pia wengine wana brand movie zao, kwa sababu kila banda lina jina lake. Naona kuna banda la Jua Kali, kuna Bimwenda yuko pale, lakini pia kuna saluni ya Mama Kimbo. Wasanii ni wengi sana wako hapa wakionyesha biashara zao ambazo wanazifanya mbali na usanii. Mimi Vida Mswazi niko hapa, lengo ni moja tu, kukujuza yale yote ambayo yanaendelea kipande hii hapa bwana, na niko kwenye sehemu ambapo mastaa wako hapa, kila star ameweza kuchukua banda lake kuonyesha kile ambacho anacho. Lakini pia kama unavyoona kuna baadhi ya picha ambazo za wasanii hapa. Namuona Zamaradi Mketema, kuna Gabo Zigamba, kuna Aunty Ezekieli, kuna Irene Uwoya, lakini huku kuna Husna Sergeant yuko hapa, na mwisho tuna Haji Sunday Manara ambaye sasa hivi ni afisa habari wa Yanga. Vida Mswazi niko hapa na Bona TV, tunakujuza yale yote ambayo yanaendelea hapa. Nimeambiwa kuna wasanii wengi sana maeneo haya ambao wameweza kujitokeza. So ungana na mimi kufahamu yale yote ambayo yatakuwa yanaendelea hapa, nini ambacho kinachoendelea. So sisi tuko hapa kukujuza kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Naona Momo yuko hapa lakini pale na Momo kuna banda la ICU. Hawa ni madaktari wa umbea kina Juma Lokole, Kamanda Mzee Mkavu, watu ni wengi sana. Lakini mbali na hiyo naona kuna Kombolela timu. Yaani ukija hapa nafikiri kwamba sasa hivi tunafahamu kwamba kuna tamthilia ambayo inaitwa Kombolela. Ni tamthilia ambayo imeweza kushika hatamu sana kipande cha Uswahilini. Lakini pia leo katika maonyesho haya naona wapo kwa sababu mwaka jana hawakuwepo. Wana nini? Wana vitu gani? Tunaona vitanda viko vingi sana hapa. Naona Ostazi Choro.
Maalim, Maalim kama Maalim.
Maalim, tukupe cheo gani?
Bwana, mimi naitwa Mfalme. Mfalme, mfalme wa Mbangalo.
Mwaka jana tukuwepo. This time tumeweza kupata nafasi tena kuwepo hapa. Mna kipi labda cha kuja kutuonyesha ndani ya maonyesho ya Sabasaba mkiwa kama timu Kombolela?
Timu ya Kombolela kuna vitu vingi. Vitumbua leo vitapikwa live. Kutakuwa na mapopcorni, watu watatibiwa bure na Mr. Romantic, Double K, watu watavaa vijola leo. Yaani watu wasubiri vitu vingi vizuri. Watu watakuwa na pouch. Kwa hiyo vitu ni bado, na kama hivyo huu ndo mara yetu ya kwanza Kombolela tumepata nafasi, lakini kimekuwa ni kitu kizuri. Tunashukuru.
Kwa mtu ambaye labda ni shabiki wa Kombolela yuko labda nyumbani, this time ameweza kupata nafasi ya kutazama hiki ambacho sisi tunakiintroduce kwake, una lipi la kumwambia? Una lipi la kumwaminisha kwamba anapokuja Sabasaba msimu huu anakutana na timu Kombolela na kuna vitu vingi sana vya kustaajabisha?
Bwana, nakwambia wewe uliyebaki nyumbani unachelewa. Kidile mwali kivika. Wazalamo tunakwambia kidile mwali kivika. Yaani kama umelala amka. Kama umeshtuka amka kabisa, kimbia Sabasaba. Tupo hapa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 17. Unafeli wapi?
Ndio hapo sasa.
Come on!